Okay, ningependa kusema ya kwamba tukiwa hapa tuna debate kuhusu yale ambayo yanaumiza mwananchi kila mara. Ya kwanza kabisa, gharama ya maisha imepanda, vijana hawana ajira na tax pay iko juu sana. Sisi kama vijana inatakikana tutoke nje na tuambie serikali wazi wazi ya kwamba tumechoka na hii serikali ya Kenya Kwanza. Si ati Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza sio serikali, ni serikali kama serikali zingine. Ilali kile kitu ambao wafaa wafanye baada ya miaka 5 wanataka kulazimisha wafanye na siku 2. Hii mambo ya house levy koti ilikataa, na vile koti ilikataa, naomba Bwana Ruto iwe hivyo hivyo. Ulisema siku yako ulipokuwa ukichukua kula kiapo ya kwamba utaheshimu katiba, na yale ambayo unafanya sasa hii unageuka katiba, unafanya vile unataka, sio halali. Bwana Ruto, fuata sheria, fuata sheria. Sisi ndio tulikuchagua na sisi ndio tunaweza kutoa hapo. The power iko kwa mkono ya wananchi, na tukiongea hivi tena tunakuchukia. Ni uchungu tunaona huku na wazazi, watoto waendi shuleni, vijana wana kazi, bei ya mafuta imepanda, na ni wewe tu, sio mtu mwingine. Tax zote ukisanya hatujui unapeleka wapi. Walimu wapati mshahara in time, madaktari hawapati mshahara in time. Uko wapi? Na ulisema unajua vile utaendeza Kenya. Kwa hayo mengi na machache, Bwana Ruto, inatakikana ushughulikie wananchi, sio wewe. Asanteni wanabunge.